Double Mix.
E bwana, sawa, tulikuambia kuhusiana na mshikaji wetu ambaye tupiga naye story kutokea pale za Dar es Salaam. Huyu ni msanii anaitwa Bozen. Sawa bana, tutapiga naye story muda sio mrefu. Ehe, kuhusiana na safari yake ya muziki na leo pia amekuja na ngoma ambayo yuko nayo. Sawa bana.
Yes.
Yes, iko hivyo na wacha tumcheki hapa. E bana mzee, mambo ni aje?
Bana, kwema sana kipande hiki si huko.
I say huku tuko fresh pia kutokea pande za Ngara, Kagera, Tanzania. Pande zipi? Nimesema huko Dar es Salaam. Ni kweli?
Ya, bana, sasa hivi nipo Dar es Salaam maeneo ya Masaki hapa City.
Okay.
Ya.
Sawa bana, kwa wale ambao hawakufahamu, karibu sana kwa ajili ya kujitambulisha.
Da, of course kwa watu ambao bado hawajamjua BOZEN ni nani, nadhani hii ni fursa na wakati adhimu wa kumjua BOZEN kwa sababu watakuwa wamejua vitu vingi kuhusu BOZEN hususan katika nyanja za burudani. Mimi ni msanii kutoka East Africa, Tanzania, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye bado hakunifahamu BOZEN na ambaye ananifahamu kuanzia sasa, basi atarajie kutoka mazuri kutoka kwangu kwa jinsi tulivyoanza mpaka tunavyoendelea. Akae mkao wa kula, ajue anaposikia jina la BOZEN basi atarajie burudani. Yeah.
Okay, sawa. Nzuri sana hiyo. Mara ya mwisho tumeona ulitoa wimbo wa Ramadhan, ikawa kimya kidogo. Na kwa sasa hivi kuna lipi ambalo linaendelea?
Of course tupo kwa ajili ya kuwaburudisha watu, nadhani ni karma ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Ndio.
Nadhani baada ya Ramadhani soon as possible. Nyimbo zipo nyingi na kazi zipo nyingi zinakuja, na hivi tupo kwenye kuandaa project kwa ajili ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kiujumla. Yeah.
Okay, sawa. Ni jambo zuri sana. Ngoma yako ya mwisho kabla ya Ramadhani ilikuwa ni Enjoy bila shaka kama sijakosea.
Ndio.
Yes, mapokeo ya ngoma hii imekuwa poa sana na pengine kwako wewe kuja na idea ya ngoma hii inaitwa Enjoy.
Ndio.
Kwako kama msanii ulipata vipi idea hii na kuamua kuja na wimbo huu?
Na mimi nafikiri Enjoy ni ngoma ambayo imebase sana kwenye mapenzi. Nadhani hata mtu akisikiliza mashairi yake ya mwanzo anavyosema waongo wako wengi, kujifanya wao wako busy na mapenzi, kumbe ndio waongo. Ni maisha ambayo tunaishi nayo kila siku, sababu mapenzi ni kitu ambacho kinatuzunguka, umeona. Kwa hiyo imeelezea vitu tofauti tofauti kuhusiana na mapenzi na imezingatia vigezo kuhakikisha kila mtu inamgusa kwa nafasi yake kwa namna moja ama nyingine.
Sawa. Video tutarajie lini ya wimbo huu?
Nafikiri kila kitu kipo on process, surprise zipo nyingi, kwa hiyo kazi zitakapoanza kutoka anytime kuanzia sasa, sababu nyimbo zipo nyingi. Na tulikaa kimya kidogo kwa muda mrefu kuhakikisha tunaandaa project zenye uwezo na zenye mashiko. Kwa hiyo nadhani muda wote kuanzia sasa surprise ni za kumwagika tu.
Okay. Sawa. Origin yako bila shaka ni kanda ya Ziwa kama sijakosea.
Yeah, ndio.
Kuna ugumu kiasi gani kufanya muziki kanda ya Ziwa? Yaani unatofautishaje ufanyaji kazi wa muziki ukiwa kanda ya Ziwa lakini pia ukiwa Dar es Salaam?
Na mimi nafikiri muziki unaweza ukafanya sehemu yoyote ambapo upo, ila kinachomata zaidi ni mzunguko. Umeona, cha kwanza mtu anatakiwa utengeneze connection na connection ya maeneo yake, hususan ni Dar es Salaam. Unaona wasanii wakubwa wakubwa kama kina Fid Q na baadhi ya wengine tayari ambao wamekuwa na platform kubwa, na watu ambao wanarudi, wengine watakuta wanaishi Mwanza, wanaishi wapi, kwa sababu tayari ile platform imetengenezeka kubwa. Kwa hiyo cha kwanza Dar es Salaam ni kiungo muhimu katika kutengeneza hiyo connection, and then ukishakuwa na hiyo fanbase kokote unaweza ukaendesha muziki wako.
BOZEN, ukiangalia kwa Dar es Salaam ndicho kitovu ambacho mara nyingi unakuwepo watu wa muziki. Kila mmoja bana anaibuka akitokea maeneo ya mikoani anakimbilia Dar es Salaam.
Ndio.
Hii ni changamoto kubwa sana kwa wale ambao ni underground, wale ambao ndo wanaibukia. Sasa ukiona mtu ametoka Mwanza, ametoka Kigoma kaenda Dar es Salaam, maana yake ameshapata nafuu kidogo. Sasa mnakabiliana vipi na vipingamizi ama na challenge hii ya kuwepo kwa wanamuziki wengi Dar es Salaam?
Ndio. Na mimi nafikiri kila mtu anapitia kitu tofauti tofauti kutokana na situation yake, kutokana na watu ambao wanakutana nao na kutokana na kiungo ambacho anakiingia. Unaona, kwa hiyo kwenye upande wa changamoto mara nyingi huwa haziwi the same, bali haziepukiki. Changamoto haziepukiki, zipo kwa muda wote, lakini uzuri wa muziki, juhudi siku zote ndio huwa inasababisha matunda, na juhudi ndio huwa inaongea nani wakati wake ni sahihi, ndio inasema wakati wa mtu sahihi. Maana kwa mtu yoyote ana fursa, awe ametoka mkoani, awe ni hapa hapa, juhudi zake binafsi ndio zitamuweka kwenye position ambayo imekuwa ni ya ndoto zake.
Kwa watangulizi ambao wametangulia kule Dar es Salaam ambao ni wasanii wameshakuwa wakubwa sasa, wanaonyesha vipi ushirikiano kwenu ninyi ambao mnakuwa ndo mnaibuka sasa na muziki?
Yani, ndio. Mimi nafikiri Kwenye swala la ushirikiano na wasanii wakubwa, lazima ianze juhudi ya msanii ambaye msanii mwenyewe ambaye anachipukia kuonyesha nia, kwa sababu tayari wale wameshakuwa brandi na ni wasanii wakubwa ambao kufanya naye kazi lazima ufananie kwenye mazingira yake ili kutunza heshima yake, kutunza sehemu ambayo yeye amefika, yani ukae kwenye mazingira ya kumheshimisha. Kwa hiyo nafikiri ni juhudi kwanza za msanii mdogo kukaa kwenye mazingira ya kupata huo ushirikiano.
Sawa, ukipita kwenye mitandao yako ya kijamii hasa YouTube, tazama hapa karibia ngoma zako zote ni ngoma ambazo umeziimba mwenyewe, hakuna collab yoyote. Je, hiki kinatafsiri nini?
Ndio.
Kwamba hakuna msanii ambaye umemwona anaweza kufiti kwenye nyimbo zako, ama kuna ugumu fulani kuwapata wasanii kwa maana ya kutoa nao collab?
Kwa hatua ambayo tupo hakuna ugumu kupata wasanii kwa sababu kazi zinajieleza, na sisi kama Mando Music tuna kazi nzuri. Kilichopo sasa hivi kinachofanyika ni watu kumtambua BOZEN kwanza ni nani, kuipata ile ladha halisi ya BOZEN. End of the day collaboration zipo na tayari kuna nyingine zipo on process zinaendelea kushughulikiwa, lakini kwa sasa track nne ambazo tumezitoa ni watu waipate ile flavor na kutambua uwezo wa BOZEN ni wa namna gani. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo unapotafuta mtu wa kutoa naye collab, unaangalia awe msanii wa aina gani?
Cha kwanza ni impact. Lazima msanii adeserve na mwendo wetu au na speed yetu ambayo tunaenda nayo sisi kuhakikisha tunafikia Watanzania wengi zaidi kwenye nyanja za burudani. Lakini cha pili lazima awe na impact ambayo itawavutia mashabiki. Cha tatu ni kipaji, lazima awe na kipaji ambacho ni kikubwa kinaendana na mimi. Cha nne ni chemistry, lazima tuwe na chemistry na ushirikiano, lazima tuendane kwenye aina ya ufanyaji kazi. Nadhani inakuwa ni rahisi kupata collab.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika hizi ngoma zako, ni ngoma gani ambayo wewe ukikaa ukasikiliza unasema kweli hapa ni tuliza kichwa?
Nadhani nyimbo zote zipo na flavor yake, na ukizisikiliza nyimbo ambazo ni tofauti tofauti, kwa hiyo kila mtu kwa upande wake kwenye hizo track nne ambazo tumeziachia anasikiliza kitu ambacho anaona yeye ana feel zaidi, lakini kwa upande wangu kama msanii nyimbo zangu zote kwangu mimi naona ni the best. Mashabiki wao ndo watachagua which is which.
Okay, sawa. Tupe ruhusa tuanze na ipi hapa?
Da, mimi nadhani tungeanza na One Day and then nyingine zikako.
Okay, sawa. Tunakwenda kusikiliza ngoma ya BOZEN inaitwa One Day, alafu baadaye tutarejea naye hapa, tutakuja kuendelea kupiga naye story, na niko hapa Marco BP pamoja na Cavano kuhakikisha ya kwamba tuna enjoy zaidi.
Bwana.
Baby, one day, one day, baby, one day.
Double mix.
Vyote ni siku moja tu, moja tu, baby, one day.
Double mix.
Bwana, umesikiliza One Day hii hapo kwake BOZEN na bado tuko naye hapa tunapiga naye story. Bana BOZEN, idea ya kuja na One Day ni nini ambacho kilikukuta? Ama ni story tu za pengine za mashabiki au za maisha au za jamii?
Mimi nadhani ni kama nilivyosema mwanzo, ni maisha ambayo yamekuwa yakituzunguka, ule nimewahi kuyaona na kuyapitia kwa kiasi chake, lakini One Day imezungumzia ni ngoma ambayo kama inspiration kutokana na mahusiano ambayo ni ya hali ya chini. Wengi wao wanachana kwa sababu ya umaskini, ukosefu wa vipato, kutamani labda vitu vya wengine kwa upande wa wasichana au hata wavulana pia. Kwa hiyo One Day imekuwa ni kama inspiration ya kutia nguvu kila mahusiano ambayo yapo kwenye hatihati ya kutokomea. Yeah, of course ni kitu ambacho nimewahi kukipitia. Kwa upande wangu ni kitu ambacho nimewahi kukipitia kwa sababu kwenye kujitafuta ipo inatokea. Nadhani hii kila mtu anatambua kati ya mahusiano na umaskini, changamoto zipi zinakuwepo katikati yake.
Basi tunaona kwamba kuna one day alafu kuna track nyingine inakuja ya neno na enjoy, kwa sababu kuna one day maana yake asubiri avumilie mtu, alafu baadaye na enjoy maana yake zile subira zimesababisha kuenjoy, au sio? Kuna uhusiano gani?
Mimi nadhani kati ya One Day na Enjoy, kama msanii sometimes unakuwa unaangalia kwa muda huu mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo lazima niwe active kwenye kuletea kitu ambacho kipo current kwa muda huo kutokana na vibe yake. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kuona hapa kwenye mpangilio wa ngoma zako namna ambavyo umekuja. Ulianza na Fine, sawa, ukaja na baada ya Fine, na Tulizana, alafu ikaja One Day,
Nika Enjoy.
ikaja Enjoy.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama series hivi.
Yeah, of course ni kama sisi kama nilivyosema mwanzo, tunatoa kazi kutokana na tunaangalia soko linataka nini.
Maana kwa sababu tufanye kwa sababu yetu, tunafanya kwa sababu ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaangalia soko linahitaji kitu gani. Yeah.
Okay, sawa. Ambayo inafuata tukasikilize ngoma gani?
Nadhani ambayo inafuata hapo twende tukaipige enjoy yenyewe sasa kama ilivyo hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, tarejea kwako, lakini pia tutapita na maswali mawili matatu hivi kutoka kwa washikaji ambao wamesema na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia hata wewe ukipata time itakuwa fresh kama ukienda kusema nao wenyewe pale, maana unaweza kukutana na comment ambazo unaruhusiwa pia kureply.
Yeah.
Sawa. By the way, tunaweza tukasikiliza ngoma hii hapa ya kwake BOZEN kwa mara nyingine tena, inaitwa Na Enjoy. Alafu sisi tunarejea.
Uwepo wako nina enjoy, nina enjoy. Uwepo wako nina enjoy,
Double mix.
nina enjoy. Uwepo wako nina enjoy, nina enjoy. Uwepo wako nina enjoy, daily daily, nina enjoy.
Double mix.
Okay, by the way tumalize na BOZEN. BOZEN, kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje kwa mtu ambaye anakusikiliza?
Yeah, mi nadhani tukianzia Instagram, Twitter, TikTok na third YouTube wanaweza wakanipata kama kasoro YouTube hii ambayo nimetaja hapa, Instagram, TikTok na third wanaweza kanipata kama I am BOZEN, Facebook wanaweza kanipata kama ya BOZEN TV. Ya nadhani na kuna wale ambao huwa wanapiga simu kwa masuala mbalimbali kama show na namna gani vipi, wanaweza kanipata kama 06 12 29 53 47. Wanaweza wakapiga simu tukabonga mawili matatu, sio mbaya pia kushare idea.
Kwa ajili ya kazi kwa maana hiyo.
Ya yeyote ambaye ana kitu anaona anaweza akashare kuhusu muziki wa BOZEN, basi anaweza akanitafuta kupitia hapo.
By the way, tuseme asante sana mzee.
Ya, tuko pamoja, tuko pamoja.
Shukran sana.
Double mix.